Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen huko mitandaoni. Kama unavyokumbuka bwana, hii bwana, kwa mujibu wa wadau wanakuambia kwamba hii bwana ni stunt. Watu wanahisi kwamba hii ni kiki kutokana na baadhi ya vitu ambavyo tumeviona. Umeona bwana, watu wamechunguza vizuri video ambayo imetrend sana na imesambaa mitandaoni ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa kwenye confrontation na MWAKINYO. Unaelewa? Hii bwana ilikuwa ni kwamba MWAKINYO alikuwa anafanya sparring gym kwa ajili ya kufanya mazoezi ya boxing kama kawaida, lakini Harmonize naye pia alikuwa anaingia gym kwa ajili ya kufanya mazoezi ya vyuma. Sasa kumbe hawa jamaa bwana, siku hiyo walikuwa wameingia gym kwa muda mmoja, na pia vile vile ni kwamba ni gym moja. Umeona bwana. Sasa ni kitu ambacho kimekuja kutokea humu ndani ni kwamba hawa jamaa bwana walivyokutana pale, MWAKINYO, Harmonize alikuwa anapita akamtania tu MWAKINYO, lakini MWAKINYO akatukana na nini, akawa amemind, akashuka, akamsukuma Harmonize. Harmonize wakaanza kutupiana maneno, lakini katika yale maneno bwana, kuna maneno mpaka ya matusi yamesikika, japokuwa kuna baadhi ya maneno yamekuwa muted kwa mujibu wa watu ambao wameshuhudia tukio hilo. Inasemekana kwamba hicho ndo kitu ambacho kimetokea, na video ambazo zimesambaa mitandaoni pia zilikuwa zinaonyesha baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yametokea hapo gym baada ya MWAKINYO na Harmonize kushikana mashati huko gym. So ni issue ambayo kiukweli imetake over the internet, ni moja kati ya story ambazo wadau wengi sana wameizungumza, na hii issue imeonekana kwamba kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa ni issue ambayo ni serious, lakini pia vile vile at the same time kama tunavyofahamu hawa wabongo jinsi tunavyowajua wasanii wetu bwana, inawezekana ikawa kwamba Harmonize anataka kuachia ngoma, ambapo tunafahamu kabisa kwamba kuna video ambayo Harmonize alishashuti na alikuwa anaonekana kama vile yupo ulingoni anapambana. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba hiki kinachoendelea hapa ni moja kati ya vitu ambavyo vinahusika katika video ya Harmonize ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni, kwa sababu kuna behind the scene ambazo zilivuja, Harmonize alizivujisha na timu, baadhi ya mashabiki wa Konde Gang walikuwa nazo hizo video zikiwa zinamuonyesha Harmonize kwamba anataka kutoa nyimbo ambayo alishuti muda kidogo akiwa Marekani, na katika hiyo nyimbo Harmonize amekuwa portrayed kama mpiganaji yani wa boxing, na ndio maana akazungumziaga hivyo kipindi wakati anataka kutoa hiyo nyimbo, na ndio maana akasema kwamba anataka aingie kwenye upande wa boxing, ambapo MWAKINYO akaidaka hiyo na ikawa the whole story. Sasa baada ya hapo ni kwamba ukiachana hiyo scenario ya kwanza, kwa sababu kuna scenario mbili ambazo sasa hivi zina watu wanazizungumzia kutokana na hii video ambayo imemuonyesha Harmonize na MWAKINYO wakiwa wanazichapa huko gym. Umeona? Ya kwanza ndo hiyo, watu wanasema kwamba hii labda ni kwamba kuna music video ambayo Harmonize anataka kuitoa ambayo inawezekana kwamba ikawa inahusiana na mambo ya ngumi, ya boxing. Lakini pia vile vile scenario ya pili ni kwamba inawezekana kwamba hii bwana imekuwa ni fursa kwa wao kutengeneza fedha. Umeona bwana kwamba wanataka kweli Harmonize kweli anataka kupigana na MWAKINYO, lakini itakuwa ni exhibition match, sio kwa ajili ya title yoyote, labda kupigania mkanda au vipi, hapana, ni exhibition match. Exhibition match ni mechi yani zile za kirafiki, lakini wanataka wafanye mechi ya kupigana ambayo ya kirafiki ya round 6, ambapo ni kwa ajili tu ya kutengeneza fedha, unaelewa? Kwa sababu ukisema kwamba MWAKINYO mtu ambaye ana experience kubwa sana hapa Bongo, kwenye upande wa ngumi, anapigana na Harmonize mtu ambaye pia ana influence kubwa sana. Unaelewa bwana, Harmonize bwana ana influence kubwa sana, ni moja kati ya wasanii ambao wana followers wengi na wana nguvu kubwa sana mitandaoni. Kwa hiyo ukisema kwamba kuna mpambano kati yao, obviously ni pesa nyingi sana itatengenezwa kutokana tu na hilo pambano. Kwa hiyo inawezekana kwamba ni fursa ya kibiashara au ni kiki kwa ajili ya wimbo, lakini issue kusema kwamba hawa vijana kweli wanachukiana, kweli wanataka kupigana na nini, hapana, sio kweli. Kwa hiyo hiki kitu ambacho kimetokea, watu wamesema kwamba inawezekana ikawa ni kiki ambayo imetengenezwa kuhype moja kati ya hayo matukio mawili, aidha ni video ya Harmonize au ni pambano ambalo kweli nataka liandaliwe kati ya hawa wawili, kama the way ambavyo tumeona kina Mayweather wakiwa wanafanya exhibition match na watu tofauti tofauti. So hicho ndo kitu ambacho kinachosemekana kwamba hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa bwana, wadau wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kuhusiana na hii issue ya MWAKINYO na Harmonize kutaka kupigana huko gym. Kwa hapa kuna comment za wadau, nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo watu wamekuja kuziweka hapa. Watu wamelichukuliaje hili swala kwamba it's real au it's fake, ni kiki Au ni kweli hawa jamaa wanachukiana? Watu wengi sana kiukweli, kwa comment ambazo mimi nimezipitia ni kwamba watu wengi sana wamesanuka kuona kwamba okay, hii bwana ni kiki, yani hiki kitu kimekuwa staged, yani watu wametengeneza, yani wamejipanga wakatengeneza, wakaamua kutengeneza hili tukio. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Frank Ost anasema kwamba bwana hapa bwana wanajua promotion ya wajamaa hii wameipanga. Kuna mtu anaitwa Lucas Nyembo anasema kwamba bwana wakaanza na kurekodi kabla hawajaanza kugombana kweli. Hii bwana wameitengeneza. Kuna mtu anaitwa Max TZ amesema kwamba bwana hii iko staged, akiwa maanisha kwamba huu ni mpango walipanga wafanye hivi. Kuna mtu anasema tayari imeshaenda bwana, toa ngoma chapu. Kuna mtu hapa anaitwa Chifu Njapuka amekuja kuandika hivyo kwamba Harmonize ili tukio lake au hii kiki imeenda, inatakiwa aachie ngoma haraka sana. Kuna mtu hapa anaitwa Google Pixel anasema kwamba bwana hii wameitengeneza content kwa ajili ya kutrend. Kwa mtu anasema kwamba hiki kitu ninachokiona hapa 100% hii ni kiki. Kwa mtu mwingine anasema bwana da, bwana mngewaacha hata dakika moja basi wazichape tuone. Kwa mtu anasema bwana Limandonga lililochangamka zaidi. Kwa msema da, bwana sasa badala wapigane wanaongea ongea dakika 3 zote. Of course hii clip bwana ilikuwa clip ambayo imesambaa, ambayo ilikuwa inaonyesha hawa jamaa walivyokuwa wamekutana hapo gym, ilikuwa ina dakika 3. Sasa wadau wanasema kwamba dakika 3 kweli zote ni za mazungumzo tu. Wangezichapa kweli tuone. Haya, kwa mdogo anasema da, bwana bora wapigane wanaongea. Kwa mtu anasema ila mbona kama wanaigiza. Kwa mtu ameandika hivyo, umeona bwana. So hivyo ndivyo kweli ilivyo. Hii inaonekana kabisa kwamba walikuwa wanaigiza kwa sababu kuna kipindi hapa katika hizi confrontation zao wakati wanaanza kuzinguana na nini, kuna kipindi alikuwa ni mtu mmoja tu ndo anagombelezea, yani ni Mudi Mnyama tu alikuwa yupo katikati ndo anagombelezea, ambaye Mudi Mnyama ni bouncer wa Harmonize. Na hata hivyo katika hizi confrontation zote ni kwamba Mwakinyo ndo alikuwa anazuiwa, Harmonize alikuwa yuko tu ameachwa idle. Umeona? Kwa hiyo kama kweli wangekuwa wanamaindiana bwana, mtu kama anataka kulianzisha bwana, ungetafuta tu jinsi ya kufanya, tungeona kitu. Lakini kwa jinsi ambavyo hii issue ilivyo, wadau wanaona kama vile ilikuwa tu imepangwa. Kwa mtu mwingine anasema bouncer mwenye njano huyo ni muongo sana, anashtua kama joti. Utasema anarusha ngumi kumbe ni mbwembwe tu. Huyu anaitwa King Junior amekuja kucomment hivyo. Ya huyo mwenye njano ni bouncer wa Harmonize pia. Bwana, lakini mwenye t-shirt nyeupe ndo Mudi. Umeona? Okay, kwa mtu hapa anaitwa Hans Popper anasema kwamba bwana bouncer mwenyewe bwana mwenye jaketi, bouncer mwenye jaketi la njano kashindwa kuigiza. Alitaka afanye kweli. Yeah. Of course kuna mdau hapa anakuambia kwamba bouncer mwenye njano alitaka kweli amtie mtu mkono wa shingo. Yaani alishindwa kidogo kuigiza, alitaka afanye kweli. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Bwana, jambo hili limesanukiwa na wadau kwamba ni kiki, na of course sio kitu kibaya. Kiki sio dhambi, kiki sio kinyume cha sheria. Ni katika entertainment hivi vitu sasa hivi tumeshavizoea na ni vitu ambavyo vinafanywa na wasanii kwa ajili ya kukamilisha malengo yao. So sio jambo baya. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue, na je, unahisi kwamba ni video ya Harmonize anataka kutoa video ndio maana anaandaa hii kiki, au unahisi kwamba kweli wanataka kupigana, kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kufanya kiki pia vile vile kwa ajili ya kupromoti au kutengeneza hype kwa ajili ya pambano lao? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.